Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika ukurasa wa www.facebook.com/dini.uislam, leo tutaangalia kwa pamoja madhara ya kinywaji cha cola, sawa ni Coca-Cola ama Azam Cola katika mwili wako au mwili wa binadamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam amezungumzia afya ya mwanadamu katika hadithi al-ightanim khamsan qabla khamsa, akataja wa sihataka qabla saqamika. Kwa maana hiyo, kwa Muislamu kuitunza, kuitumikia kama ilivyo afya yake ni katika kitu muhimu sana katika dini ya Kiislamu. Kwa hivyo leo tupo katika afya yako na tunaizungumzia afya yako, tuwe kwa pamoja. Hii hapa ni soda ya Coca-Cola. Soda ya Coca-Cola. Sasa ilikuwaje, katika mazingira gani imekuwa ipo katika picha hii na wakati Coca-Cola ya kawaida ipo hivi? Hapa nazungumzia soda yote sawa, Azam Cola, Coca-Cola, mimi nazungumzia hasa kinywaji cha cola. Sawa? Kwa hiyo tayib, tutaangalia hatua kwa hatua mpaka tafikia hapa, na wewe mwenyewe utachukua somo kuhusiana na afya yako. Kwa hivyo tukija katika hichi kinywaji cha Coca, tutakichanganya. Haya ni fresh milk kama ninavyoona hapa, ni maziwa ambayo yapo nani, tutachanganya hapa. Kwa hivyo mtanisame maana najirekodi mwenyewe, itabidi kidogo pale kuna kama tulivyoona kwa pamoja tumechanganya maziwa na kinywaji cha Coca, alafu tunafunga. Tayeb. Ukifunga hapa siku zote ukweli na uongo lazima huwa unatengana. Kwa maana hiyo hapo baada ya muda mfupi ndani ya robo saa hii chupa, maana hapa itabidi tuokoe kwa muda kidogo, hii chupa itageuka. Si unaona kwa pamoja jinsi ilivyokuwa? Nafikiri mnaiona jinsi ilivyobadilika, na unaweza vile vile ukaona zaidi inavyo hapo katika ile chupa. Kwa hivyo turudi katika matokeo yatakavyokuja. Usisahau kuwa unatumia maziwa fresh kabisa ambayo hayajachanganywa na maji, utapata matokeo kama hivi. Kwanza kabisa hii chupa juu itakuwa na uchafu fulani hapo, katikati hapa watakuwa kuna maji, kipande hichi hapa chote kina maji, na kipande cha chini hapa patakuwa kuna uchafu ambao upo ndani ya soda, ambao kwa wanadamu huu uchafu unaingia katika tumbo lako bila ya faida yote inayotajwa kuhusiana na kinywaji hiki. Kwa hiyo chukulia kwa siku unakunywa Coca-Cola ama Azam Cola tatu, ni vipi utakuwa unaitesa nafsi yako, unajisababishia mambo kama haya. Chukulia umekunywa soda umefuatishia na maziwa hapo hapo, ni jinsi gani tumbo lako utakuwa umelivuruga kwa mfumo kama huu ndani. Kwa hivyo tuwe pamoja katika kuzitunza afya zetu, na hata tutakapoenda kuulizwa wasihataka kabla sakamika, vipi ulivyoitumia, basi tutakuwa na kujibu la kujibu mbele Allah. Na vile vile katika kujiepusha na maradhi mengi ambayo yapo ndani ya jamii sasa kwa wakati huu, kama vile kansa, unaweza kusikia kibofu cha mkojo, kansa si ya koo, kansa ya damu, kansa ya nini. Kwa hivyo inshallah tuwe pamoja katika kuzitunza afya zetu. Kwa mpaka hapa inshallah sina zaidi, tuonane katika mambo mengine ndani ya ukurasa wetu huu huu Dini ni Uislamu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.